Biashara ni moja ya shughuli muhimu sana za maendeleo katika taifa letu, lakini changamoto tuliyo nayo, wananchi wetu wengi wanafanya biashara kwa mazoea. Kwa hiyo sasa hapa iwe ni sehemu ya kupika vijana wafanya biashara ambao wanayo elimu kweli ya kufanya biashara endelevu. Kwa hiyo ninawataka pia walimu, wakufunzi, maprofesa, mkasimamie hili ili kuhakikisha kwamba kijana anayetoka hapa ameiva kwenda kufanya biashara popote, kwamba anaweza akafanya biashara endelevu ndani na hata nje ya nchi. Ndiyo tunavyoweza kukuza pato la taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua wewe uko hapa na jicho lako limeendelea kuwa karibu na kampasi hii. Nikupongeze pia pamoja na timu yako yote ya uongozi. Haya ni mafanikio makubwa ya kuonekana. Lakini kipekee nirudi kwa mlezi wa kampasi hii, Mheshimiwa Dr. Tulia, unazidi kung'aa. Wewe ni taa ya Mbeya. Hata uliposema juu ya vumbi hapa kwamba kuna vumbi hapa, nilikuangalia kichwani, sikuona vumbi. Lakini tumesikia maombi yako kuhusu ile shule ya kidato cha 5 na 6, na basi tutaelekeza wizara inayohusika basi iweze kulishughulikia ombi lako mapema iwezekanavyo.
Nitumie fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na chuo hiki na kuona kwamba mapato yanayopatikana yanaweza yakafanya kazi kubwa kama hii. Ninaipongeza wizara, ninaipongeza bodi ambayo mwenyekiti yuko hapa, lakini na watumishi wote wa chuo hiki ninawapongeza sana sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo tuko hapa kwenye hiki chuo na mimi kama nilivyosema naogopa sana kukusimamisha muda mrefu, lakini nilete kwa ufupi shukrani za wanambeya. Tuko kwenye kata ya Iganzo, diwani nimemwona yuko kule chini. Hawa wananchi mbele yako hapa tuliwaombea pesa kwa ajili ya maji, na pesa ile Mheshimiwa Makamu wa Rais ulimwagiza waziri wa maji, ile pesa ilikuja milioni 500. Mradi ulishaanza kujengwa kule kata ya Itagano na maji yale yatashuka hapa kwenye kata ya Iganzo na yanaenda kumaliza tatizo lililoko mtaa wa Igwadima na mtaa wa Iganzo na mitaa mingine yote.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, natambua uwepo wa viongozi wote waliopo kwenye eneo hili tukiongozwa na mbunge wa jimbo la Mbeya Jiji. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanikishia shughuli yetu hii ya leo, na nikushukuru sana sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na ratiba yako ngumu, lakini umeweza kufika na kutuzindulia kampasi yetu ya Chuo cha Elimu ya Biashara hapa Mbeya. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi cha Watanzania, yeye ameamua kuwekeza kwenye elimu ya mtoto wa Kitanzania. Hilo ni jambo kubwa sana kwa kizazi chetu cha leo, kesho na kinachoendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, majengo yetu haya yamegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 400, ambapo bilioni 1 na milioni 100 zimetoka kwenye mapato yetu ya ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara na milioni 350 zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Tupelekee shukurani zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuongezea pale tulipokuwa tumeanza na hatimaye hatua ya kwanza ya kuendeleza ekari hizi 54 tumeikamilisha, na tunakushukuru sana sana kwa kuweza kuzindua. Naomba niwashukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, wajenzi wetu ambao ni magereza yetu, tulitumia cost account na wao ndio wamefanya kazi hii kubwa ya kujenga majengo haya mazuri tayari kwa watoto wetu kusoma kwenye majengo mema Kabisa na mazuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama wizara tunachokuahidi ni kuendelea kuzisimamia taasisi zetu zote zilizo chini ya wizara.